Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, beloved people. I greet you all in the most wonderful name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord, beloved people. It is such a wonderful morning and I thank God very much for this day. Wapendwa, sasa leo nimekuja tuongee kama watu wa familia. Nakumbuka 2 days ago, siku 2 zilizopita, nikiwa katika pilka pilka zangu za kukagua mtandao, nikapata kuna wapendwa walikuwa wako live na walikuwa wanalalamika, walikuwa wanasema ati saa hizi kama wewe bado hujaoa, ole wako, saa hizi magoons ndio wamejaa sokoni, goons ndio wamejaa sokoni. Kwa hivyo wapendwa, mimi leo nimekuja tuongee kama familia na nitakuwa mchache wa maneno, nitachukua muda mfupi sana, sitaongea sana, sitachukua muda wenu mingi mwingi ama mingi, nitachukua muda mfupi sana. Kwa hivyo ningependa mkuwe wa mumakinike. I need your attention now because we want to handle the matter. We want to talk when the sun has not arise. Before the sun rise, we want to talk. Before the sun arises, before the sun comes out. We want to handle the matter now. We want to talk. We want to talk. I can see it is 7:19 AM East African Time. Kwa hivyo wapendwa, watu msitufanye tuogope kuoa. Watu wakuwe tu watu wazuri. Kama wewe ni dada, kuwa mwaminifu. Kama wewe ni ndugu, kuwa mwaminifu. Mkuwe watu ambao wanaweza kuaminika. Msifanye tuogope kuoa wapendwa. Watu wakuwe watu wazuri. Sasa ona vile vijana wanalalamika kwa mtandao, soko imechafuka, magoons ndio wamejaa sokoni. Sasa kama we bado hujaoa, ole wako. Hadi sasa sisi tunashindwa kwa sababu you know it is good for you to remain single and live a happy life rather than marry and then never have peace in your life. Kila siku ni kugombana, ni kupigana kwa nyumba, yaani sasa kuna amani. Ndio kwa sababu mimi nimekuja tuongee kama watu wa familia, kwa sababu hilo jambo yenye natendeka mimi sifurahii, ya kwamba watu wamegeuka tu sasa, wamekuwa wakatili, wamekuwa wajeuri, yaani hey, mnanishangaza sana. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja tuongee, watu warekebishe tabia zao, watu wakuwe watu wazuri, watu wenye wanaweza kuaminika. Msifanye vijana waogope ndoa, waogope kuoa. Hadi imefika kiwango kuwa vijana wanasema afadhali tu sasa nikae tu single, even yani afadhali tu sasa basi nikuwe eunuch, nimtumikie tu Mungu jinsi nilivyo. Si kwa sababu ako na hiyo mwito ya kukua eunuch, ni kwa sababu yale ambayo yanatendeka inamuogopesha hata kuoa, inamuogopesha kufika kwa kina ndoa. Kwa hivyo wapendwa, let us be kind to each other. Let us handle ourselves with a lot of honor, with a lot of dignity. Mimi hilo jambo alikunifurahisha, nikasema nitakuja kwenu niwaongeleshe, kwa sababu mimi nashindwa sasa. Vijana wamekaa live kwa TikTok mpaka saa 7 ya usiku wakisema wakidadisi haya maneno, wanasema sasa sisi tumefika mwisho, sijui hatujui tuanzie wapi, kwa sababu sasa hata huwezi kuamini dada, huwezi kuamini ndugu, watu hawezi kuaminiana, watu hawezi, yani imekuwa mbaya sana wapendwa, imekuwa mbaya, imekuwa mbaya. Vijana wanashindwa itakuwaje sasa. Inafika siku ya Jumapili, unaona wapendwa wanashikana mkono wanaenda kanisani. Unasema pia mimi siku moja nitaoa, tutakuwa tunashikana mkono tukienda kanisani pamoja, lakini Inafika sasa tena wanaanza kuogopa kwa sababu yale ambayo yanatendeka inawaogopesha. Soko imekuwa chafu, vijana majensi wanashinda TikTok live wakishindwa, sasa itakuwaje? Tunataka kuoa lakini sasa hata huwezi kuamini mtu, Watu wanadanganyana, wataki kusema ukweli, ni ukora ukora mingi tu hapa na pale. Unauliza ndugu, unafanyanga kazi gani? Anakuambia mimi ni lawyer, mimi ni mechanic, mimi ni engineer. Kumbe mpendwa ni clean, hataki kusema ukweli. Unauliza dada, wewe unakuanga aje, unaishi aje hii Nairobi? Ati mimi I am employed by Teacher Service Commission. I am employed. I am employed by the government of the Republic of Kenya. Kumbe ni mtu tu anajaribu to make the ends meet. He is trying to make the ends to meet. Are we together, beloved people? You can greet me if you are getting something. Yeah. Ati mimi am employed by Public Service Commission. Kumbe mpendwa ni hoka tu hapa Nairobi. Badala useme tu mimi ni hoka, upate mtu mwenye atakupenda jinsi ulivyo. Sasa wewe na ukora zako na ujanja zako unadanganya dada ya wenyewe, unadanganya ndugu wa wenyewe, unadanganya dada wa wenyewe, kisha mnaanza mahusiano, alafu mkishaoana dada ama ndugu akuje kujua ukweli, ndoa inasambaratika. Kwa hivyo wapendwa, tukuwe watu waaminifu. Usiingie katika ndoa na uongo na ujanja, hiyo ndoa itasambaratika. Watu wakuwe waaminifu, wakuwe wanasema ukweli. Hallelujah. Let us change. Let us handle things the right way. Alafu sasa nikitaka kumalizia, kuna kitu ambalo kuna jambo halinifurahishi. Yaani kuna wimbo ingine huwa inaimba hivi, wacha niwaimbie alafu niwaambie kwa nini that song is not pleasing me. I am not happy with that song. Inasema, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Na Wakristo wengi wamechukua hiyo wimbo wameweka kwa status zao mtandao. Unajua hiyo ni wimbo ya revenge. Kwa nini usiombee adui yako abarikiwe? Kwa nini unataka ati wewe adui yako aishi siku mingi, aishi siku nyingi, alafu wewe uendelee kubarikiwa, alafu yeye ajionee? Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho chafu, hiyo ni roho ya revenge. Kwa sababu adui yako alikutendea mabaya, ati sasa unataka ati uombe ili sasa wewe ubarikiwe, alafu yeye ajionee jinsi wewe unabarikiwa. Hata wewe ukiona tu, hiyo ni roho ya ubinafsi, ni revenge. Unamwombea adui yako mabaya, kwa nini usimwombee yeye abarikiwe? Kwa nini unataka wewe ndio ubarikiwe alafu yeye akuwa anajionea? Tutengane na roho ya ubinafsi, roho chafu, tutengane na hayo mabaya. Sisi tuombee maadui wetu, maadui zetu waishi siku mingi, waishi siku nyingi ama waishi siku mingi, waishi waone mengi. Mungu awabariki, awainue. Si ati sasa uombee adui yako ati sasa wewe uishi siku nyingi alafu ati adui yako aishi siku nyingi alafu wewe ubarikiwe, alafu sasa yeye kuwa anaona jinsi wewe unabarikiwa, yeye aendelee kuteseka kuishi kwa uhaba, kwa umaskini. Beloved people, Christians should not behave that way. Wewe kama Mkristo hufai kuishi hivyo, kujiendeleza hivyo. Ati ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. In fact, that is not a gospel song. Hiyo ni wimbo ya ubinafsi, ni wimbo ya wale ambao wanataka ku revenge, retaliate. Wale ambao wanataka ku revenge, wanataka ku retaliate, Kwa sababu adui yako alikutendea mabaya, sasa unataka kuomba ati aishi siku nyingi ili wewe unapobarikiwa yeye anajionea kwa macho, yaani yeye anatamani tu kwa macho. Hiyo ni roho chafu, roho ya ubinafsi, na tunafaa tugeuke kutoka kwa hayo, kwa sababu wewe ukiwa Mkristo haufai ukuwe unaombea adui yako mabaya. Unafaa umwombee aishi siku nyingi, Mungu ambariki, abariki yeye kabisa, aendelee kumuonekanikia, amsaidie, amwezeshe. Si ati sasa wewe ati unaomba ati Mungu Baba, adui yangu sasa alinitendea mabaya, alinikejeli, alinikufuru, sasa wewe nibariki tu, alafu sasa yeye ajionee kwa macho. Hiyo ni maombi ya muovu. Hiyo si maombi ya mtu mwenye ameokoka, mtu mwenye anamtumainia Yesu, mtu mwenye anamtumia Bwana Yesu, mtu mwenye anamtumainia Bwana Yesu. Hiyo ni maombi ya muovu. Kwa hivyo tukuwe watu wazuri, tukuwe watu ambao wanapenda madui zao. Penda adui yako, penda yeye, umuombee aishi siku nyingi, Mungu ambariki, akuwe na utele. Wapendwa, siku ya leo nimekuja kuambia mtengane na hayo, mtengane na hayo kabisa. Watu wenye wameokoka, walokole, watu wenye wanatazamia kuingia mbinguni, haufai kuwa ati sasa wewe unaombea adui yako ati adui yako aishi siku nyingi ili wewe unapobarikiwa yeye ajionee tu kwa macho. Unafaa umuombee yeye aishi siku nyingi, Mungu ambariki, amuinue, amuhifadhi, si kumwombea mabaya, si kumwombea ati Mungu a revenge kwake. Unaombea adui yako mabaya ati Mungu a revenge kwa sababu alikutendea mabaya, ati sasa wewe Mungu akubariki tu, alafu yeye akuwe anajionea tu kwa macho jinsi wewe unanawiri, jinsi wewe the way you are now flourishing, you are now living well, you are eating well, you are becoming more fat, you are eating fat portions of meat, alafu yeye akuwe tu anateseka tu. Yani kwa njia nyingine unataka tunaombea adui yako aendelee kuishi siku nyingi akiteseka, lakini wewe ukiendelea kubarikiwa, ambayo si mzuri. That is not good. That is why I'm here today. We talk as a family. Si mnaona hata leo sijabeba Bible, nilikuja tu tuongee tu kidogo, alafu Mungu atusaidie. Tuongee kama watu wa familia. Wapendwa, tugeuke, tukuwe watu ambao wanaweza kuaminika katika haya maisha. Hiyo tu ndio itakusaidia. Ukora na ujanja huwa haifiki mbali, haifiki mbali kabisa. Hallelujah, praise the Lord. I greet you all this wonderful morning, good people of God. Thank you very much for your precious time. Thank you very much for watching. Thank you very much, beloved people. I really appreciate very much. I hope you are learning something. And with those few remarks, I would like to say that it has been such a wonderful privilege to come to you this morning. It is not in vain that the Lord has gathered us today, this morning, to learn something. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wapendwa, Mungu awabariki, awatendee mema, and learn and rectify your mistakes so that you can be in the right standing with God. Bwana Yesu awabariki sana. Shalom.